Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika vipindi vyetu na darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuangalia usiku wa Lailatul Qadri, dua gani ambayo mja aende akafanye. Maana usiku huu Mtume anasema ni mbora, Mungu anasema ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mtu ambaye atabahatika akaupata usiku huu alafu akafanya maombi yake katika usiku huu, basi kwanza dua yake inakuwa ni mustajaba, na kila atakachokiomba katika usiku huu basi moja kwa moja inakuwa kinakubalika. Kwa hiyo hii ni nafasi ya dhahabu, nafasi ambayo kila mmoja wetu yule ambaye mwenye wasaa wake basi ajitahidi sana kuitumia fursa na nafasi hii. Usiku ambao ndani yake Jibrilu alayhi salam na yeye anateremka katika usiku huu akiongozana na makundi maelfu na maelfu ya malaika katika usiku huu. Sasa leo nia yangu nataka nikuelekeze dua. Nataka nikuelekeze dua na adhkar ambazo wewe Muislamu uzisome dua hizi katika usiku huo, umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, shida zako. Na adhkar hii kama utaifanya kilillahi kidhati kabisa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokitaka katika usiku huo. Na hii kama utaiomba hii adhkari utakaisoma, utakaiomba na hizi utaratibu nitakayekupa, wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakupa kwa muda mfupi sana, pengine ndani ya siku tatu tu Mwenyezi Mungu tayari amekupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Cha msingi tu nifuatilie mpaka mwisho, twende nikuelekeze nini tufanye katika usiku huu, kwa sababu hiyo sio wewe, hata mimi mwenyewe nafanya. Kila mmoja ana shida, wewe una shida, mimi nina shida. Kwa hiyo fursa hii, nafasi hii, twende tukaitumie fursa hii, kwa sababu Ramadhani hii kila mwaka inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Mwaka huu tumeipata Ramadhani, huwezi jua mwakani kama utafika au huwezi kufika katika mwaka mwingine. Na hii Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndio huu tuliokuwa nao hivi sasa, na tupo kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutumie fursa hii ndugu zangu katika imani, tusiifanyie maskhara fursa hii, kwani ndani yake ina faida kubwa sana katika usiku huu wa cheo. Mimi ni wasihi sana Waislamu, kama ulikuwa umepuuza katika miaka iliyopita siku zote, hebu mwaka huu Ramadhani hii, hebu nenda kaifanyie kazi, ifanyie kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali, atakufanyia wepesi katika yale ambayo kwamba wewe unahitaji. Chukua peni na karatasi sasa nianze kukupa utaratibu. Kwanza nieleze kitu kimoja. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye usiku huu wa cheo, kwenye mkesha huu ambao tunakwenda tunakaa itikafu misikitini kwa ajili ya kutafuta, hakuna swala maalum au utaratibu maalum uliopangwa kama mtu afanye hivi, utaratibu wake ndio huo, akikosea basi amekosa usiku huu. Hapana. Usiku huu, mkesha huu au itikafu hii, mtu atakuwa na swali swala za sunna, qiyamul laili, atakuwa na msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, atakuwa na mswalia Mtume Muhammad ndani yake, ataleta adhkari mbalimbali ndani humo, atasoma Qur'an ndani humo. Kwa hiyo ndio taratibu ambazo zinafanyika katika usiku huu wa Lailatul Qadr, lakini hakuna mpangilio maalum kwamba tumeelekezwa kwamba hizi ndio ibada maalum za mkesha huo. Hapana, utaratibu wake ndio huo. Kwa hiyo wewe mwenyewe kadri utakavyoweza kuyafanya basi yafanye katika usiku huo au mkesha huo wa Lailatul Qadr. Na kabla sijakuletea sasa hizo dua na adhkari, niwaombe kitu kimoja ndugu zangu katika imani. Tumechangia nyuma huko futari za mayatima, daku. Sasa hivi imebakia kitu kimoja ndugu zangu katika imani. Imebaki swala zima la kuwavisha katika siku ya Eid watoto hawa. Kumbuka mimi, wewe, tuna watoto wetu ambao tushawavisha tayari. Bi maana kila mmoja hivi sasa ameshafanya maarifa kwa ajili ya mtoto wake kuvaa. Hebu tuwavishe hawa watoto ndugu zangu Waislamu. Tuwatilie furaha katika mioyo yao. Mtume anasema ahabbul a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim. Amali ipendezayo sana kwa Mwenyezi Mungu basi ni baada ya mambo ya wajibu ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio. Hebu tuwaingizie furaha watoto. Hawa watoto kila mmoja kwa kiwango cha chini kabisa anavaa kwa shilingi 50,000. 50,000 moja anavaa. Kwa ni waombe wanapenda kheri inshallah, tuletee sadaka zako msikitini hapo Masjid Islamia Buguruni Sheri. Ukifika utakabidhi pale msikitini kwa imamu.
Wale ambao wako mbali, wako nje, wanaweza wakatumia na wao kwa njia ya simu. Kadhalika unaweza mwenyewe kusema mimi nitamvisha mmoja au nitavisha wawili, nitavisha watatu, wenyewe wote wako 41, watoto wote wako 41. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kama unaweza kumvisha mmoja, kama unaweza kumvisha wawili, ni khiari yako mwenyewe. Ni jambo bora na ni muhimu sana katika kipindi hiki cha kuelekea siku ya sherehe, siku za Eid al-Fitr, bi maana kuwapa furaha hawa watoto katika wakati huo. Twende sasa nikakueleze ndugu yangu, ukishaingia msikitini, kwa sababu usiku huo tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika ndani yake huteremka na Jibril huteremka katika usiku huo. Je, wanashuka hawa muda gani? Maana mwingine anadhani wanashuka bengi saa 8 ya usiku, saa 9. Hapana, ule usiku wenyewe, yani baada ya kufuturu pale magharibi imeshaingia tayari, kishaingia magharibi, baada ya swala magharibi tu wale tayari wanakuwa washateremka. Maana mtu asidhani kama wanateremka saa 8 labda saa 9, hapana, baada ya magharibi tu wanakuwa tayari wale malaika washateremka katika usiku huo. Bi maana Muislamu atapoenda itikafu yake msikitini sasa, mbali na ibada ambazo yeye atakazofanya, mambo mbalimbali atakayofanya, mimi ni mshauri kitu kimoja. Ikifika theluthi ya usiku, yani kuanzia saa 9, 9:30 mida hiyo, ikifika 9, 9:30 mida hiyo, kabla hujaswali witri, swali salatul haja. Hii muhimu sana sana, usiache katika usiku huo, katika mkesha huo. Swali salatul haja. Utaswali raka ya kwanza utasoma alhamdu na suratul kafirun, na raka ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu ahad. Ukimaliza hapo sasa, soma dua hii ambayo Mtume alimfundisha Mama Aisha katika usiku huo. Alimwambia aseme, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii dua isome, irejee rejee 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 hata mara 100, ifanye hata mara 100. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, irejee hata mara 100. Ukimaliza hapo sasa, soma dua hii au soma adhkar hii, sema ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. La hayya ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa Allah. Hii utaisoma mara 100, mara 100. Hii shikilie sana, na kila ukisoma mara moja unamwambia Mungu shida yako. Kila ukisoma mara moja unamwambia Mungu shida yako. Unasema ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa Allah la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Utaifanya mara 100, na kila ukimaliza mara moja unamwambia Mungu nini shida yako, nini haja yako. Baada ya hapo sasa, hii utaifanya mara 100 ama mara 313. Ukimaliza hapo kusoma dua hiyo, ndio utasoma hii, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli. Hii nayo utaifanya mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100 utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi, na hii alam nashraha utaisoma mara 41, mara 41. Narudia tena kwa mara pili, na hapa nikupe nambari yangu ya simu kama utasahau. Utanipigia katika namba 0793 052 052, 0793 052 052. Umeswali tayari, yani umefanya ibada zako. Sasa ile nusu theluthi ya usiku, yani robo ya usiku iliyobakia, majira saa 9, 9:30, angalia saa yako kabisa, kuna hii 9:30, simama swali salatul haja. Raka ya kwanza utasoma alhamdu na suratul kafirun, raka ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu, alafu utasoma dua hii ambayo Mtume alimfundisha Mama Aisha aisome katika usiku wa Lailatul Qadri. Utasoma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, irudie rudie angalau mara 100. Baada hapo utasoma hii, utasema ya hayyu ya qayyum anta hasbi la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Hii utairejea mara 100. Lakini kila mara moja ukisoma, mwambie Mungu haja yako, mwambie Mungu nini unachokihitaji, mwambie yale ambayo mazito ulikuwa nayo, mwambie Mwenyezi Mungu utafanya hii mara 100. Ukimaliza utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na hii utaifanya mara 100. Ukimaliza hapo utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, utafanya mara 41.
Usiisahau na usiiache dua hii, usiache kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako, hasa katika theluthi ile ya mwisho ya usiku ukiwa ndani ya itikafu katika mkesha huu wa Lailatul Qadr. Na wallahi kama utafanya utaratibu huu, Mwenyezi Mungu atakupa kwa muda mfupi sana katika yale ambayo kwamba wewe umemuomba. Tena unamuomba hali ya kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na unamuomba katika usiku mzito, usiku wa cheo. Allah atakupa katika kile ambacho wewe unachomuomba. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.